Mbona umerudi mapema hivi, Emily? Si ulisema utakaa kwa babako mkubwa kwa muda mrefu? Imekuwaje tena? Ina maana Frank amekurudisha nyumbani?
Hapana mama, nimeamua kurudi mwenyewe. Ile nyumba sio kama mnavyofikiria, sio rahisi kuweza kukaa. Mama, nilienda pale kwa lengo la kusoma, lakini mama mkubwa ana roho mbaya.
Nilikwambia, lakini uling'ang'ania mwenyewe kwamba unataka kwenda na utawezana naye. Unaona, mtoto asiyeambiwa kitu akasikia.
Mama, upaswi kusema hivyo kwa sababu hujui kitu gani ambacho kimenitokea katika ile nyumba. Leo usingekuwa umesimama na Emily ambaye unaongea naye hapa. Mama, hivi unajua katika ile nyumba ilitaka kuniua?
Kukuua? Kivipi tena Emily? Kukuuaje?
Mama, usingeongea na Emily kwa sababu niliwekewa sumu nikiwa pale kwa mama mkubwa. Sikujua ni nani ambaye ameniwekea sumu. Nilikula chakula na baadaye nilipata tumbo la ajabu sana lilinikata. Nilikaa chooni masaa mengi mpaka niliishiwa nguvu. Ye mwenyewe alinipeleka hospitali. Na baada ya kufika pale hospitali tuliambiwa kwamba nimekula sumu. Waliniwekea drip na pia walinichoma sindano, ndipo nikajisikia auheni.
Na wakati wote huo hayo yote yakiendelea, baba yako mkubwa alikuwepo wapi? Uliweza kumweleza baba yako mkubwa? Huyu mama yako mkubwa ni katili sana. Anawezaje kufanya mambo kama hayo? Yeye ni mtu mzima, ana watoto. Anawezaje kuwatendea watoto wenzake vibaya namna hiyo? Huyu anaweza kuwa muuaji. Na ni kwa sababu gani ambayo mpaka ilimpelekea akafanya hivyo? Eti Emily, ni nini ambacho ulienda kukifanya huko kibaya namna hiyo mpaka ikatokea namna hiyo?
Ni hila zake tu na chuki zake binafsi. Yule mwanamke ndivyo alivyo. Anapomwona mtu yoyote hudhani kwamba amekwenda kula chakula chao, na ndipo anapokuwa mkatili zaidi. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu chochote kibaya ambacho anaweza kufanyiwa. Hapana mama, mimi nimerudi nyumbani. Kama baba mkubwa atataka kunisaidia, ataendelea kunisaidia nikiwa hapa nyumbani kwetu na sio nyumbani kwingine. Siwezi kukaa katika nyumba ya masimango, jumba ambalo lilitaka kuniua. Nimewaogopa sana.
Kwa kweli hii sio sawa kabisa. Kama ndivyo ambavyo ilivyotokea, ni vizuri umerudi nyumbani, kwa sababu huwezi kujua. Na Emily, tatizo lako wewe, mimi nikikwambia kitu chochote huwa unisikilizi. Unaona kama mama yako anaongea tu vitu visivyokuwa na faida. Lakini angalia, umefunzwa na umerejea mwenyewe. Nilikwambia usiende, ukalazimisha, ukaenda. Angalia sasa. Haya, nenda kaeke mabegi yako huko, uje tunywe chai.
Hivi wewe unaongea nini na huyo rafiki yako? Amesubutu kuweza kunifanya mimi mpaka nikapewa warning. Eh? Mnataka kuniharibia kazi? Mwambie rafiki yako nilimleta hapa kwa wema kuweza kumsaidia. Akatoka kule ambapo alikuwa anachakaza kiungo chake. Nikamleta hapa aweze kuja kufanya kazi kama binadamu wa kawaida, sio kama mnyama, sio kama punda. Lakini anathubutu kwenda kumwambia bosi wangu kwamba mimi namnyanyasa, namtaka kingono, mi naweza kataka ile takataka.
Unajua kabisa ndani ya moyo wako unaogopa. Nani ambaye alimuita yule? Eh? Machi ameshakwambia kwamba hataki kitu chochote kinachohusiana na wewe. Sasa kwa nini unazidi kumzonga? Hajafanya baya lolote, ameenda kujitetea tu. Kumbuka hataki kurudi katika ile kazi ambayo wewe kila mtu umemtangazia kwamba yeye alikuwa anajiuza, si ndivyo? Sasa kwa taarifa yako, wote tunajua na wote tunaona namna gani ambavyo unavyomsumbua. Wacha hiyo tabia, sio nzuri bosi.
Hivi na wewe Neli, kweli unaungana na msichana kama yule? Unaungana na msichana kama yule? Neli, nilidhani wewe ni mtu mwenye akili timamu. Sikudhani kwamba unaweza kubeba ujinga na msichana kama yule. Wewe humjui yule msichana. Yule msichana sivyo kama unavyofikiria. Yule msichana unavyomuona anaishi kwa kutumia kiungo chake, mpaka atumie kiungo chake ndo aweze. Yani hapa amekuja tu kwa nia ya kutafuta mabosi, na wewe wala ulioni hilo. Yaani kabisa unakaa unaniambia kwamba unajua. Wewe unajuaje?
Bosi, acha kujitetea. Mimi nadhani ungekaa naye tu mbali. Unamfuata Mape kwa nini? Kwa nini unakuwa unamzonga Mape kila wakati? Ameshasema kwamba hakutaki. Wewe hujui kukataliwa? Bosi, kuna wanawake wengi sana huko nje. Kwa nini Mape? Alafu unataka kumharibia kazi yake. Unajua ni kwa sababu gani amekuwa mnyonge kila wakati? Mwache tu akaseme kwa bosi. Hata mimi Nelly namuunga mkono bosi.
Ukiendelea hivyo hata sisi tutakwenda kutoa ushahidi, alafu tuone.
Naona mmepanga kuniharibia kazi.
Ameenda wapi? Yawezekana aliniona Mansun nikiwa nakuja, na ndio maana akakimbia. Maanake nilikuwa namfuata, niko katika rada yake, nilikuwa najua kabisa ningeweza kumuona, lakini sijui yuko wapi. Asifikiri kwamba ameweza kuniepuka. Lazima tena tutakutana. Yaani nijue anaendaga wapi. Huku kunidanganya danganya huku, nadhani kabisa kuna mahali waga anaenda kushinda. Haiwezekani. Ni lazima nijue, hata kama mama hataki, mimi nataka.
Nikushukuru sana Justin kwa kunifikisha nyumbani. Kwa kweli nimefurahi. Umenifikisha nyumbani salama. Justin, I hope sijakuharibia kitu chochote. Sijaingilia katika mipango yako. Si ndio?
Ni jukumu langu mimi kuweza kuhakikisha kwamba umefika nyumbani salama. Usijali kwa hilo Miriam. Na pia samahani sana kwa kile kilichotokea asubuhi, kwa sababu yule msichana hajui kitu anachokitenda. Sio mpenzi wangu wa hivyo, ni mtu ambaye tumeanzana siku mbili tatu tu. Kwa hiyo sio kwamba yani kuna ukaribu wa vile, lakini niseme nikuombe samahani kwa kweli, kilichotokea kikuwa kizuri. Alafu ni kama yule msichana anataka kuchanganyikiwa.
Namwelewa kwa nini anachanganyikiwa. Justin ni kijana mtanashati sana. Ni kijana ambaye kila mwanamke yoyote mwenye ndoto za kuolewa anatamani kuwa na mwanaume kama wewe. Dark, tall. Justin, mimi mwenyewe umenichanganya, unanivutia, unanifanya nachanganyikiwa kabisa. Huoni kwamba kila wakati napenda kuja ofisini kwako? Kwa sababu nikikuangalia kazi inaenda vizuri. I love you Justin. Nataka uelewe hilo.
Unajua kwa kiasi gani ambapo nilikuwa nakutizama? Mwanzoni nilikuwa naogopa kukufata. Niliona kama mimi sio hadhi yako. Sikujua kama Miriam una matamanio kama niliyokuwa nayo mimi. Miriam, wewe ni msichana mrembo, mrembo sana. Mwanaume yoyote atatamani kuwa na wewe, tena karibu yako, na wala hata asikae mbali na wewe. Miriam, ulipokuja karibu yangu, jinsi ambavyo nilivyojisikia siwezi hata kuelezea. Nilijisikia kama niko peponi, pepo ya peke yangu.
Acha mambo yako mwana. Mimi ndo nilijisikia hivyo kwa sababu nilitamani kwa muda mrefu kuwa karibu na wewe. Nilitamani kwa muda mrefu kushika. Nilitamani kwa muda mrefu kusikia namna ambavyo unanukia. Na kwa kweli leo nimejiona kama mwanamke ambaye nimebarikiwa, nimepata kila kitu nilichokuwa nakitaka. Justin, ni muda wako sasa wa kunichagua mimi ama wa kumchagua yule.
Hakuna uchaguzi wote ninaotakiwa kufanya. Mimi nakupenda wewe Miriam. Nimekuwa nikikuhitaji kwa muda mrefu hivyo. Sasa hivi nije nifanye makosa? No. Wewe ndiye mtu pekee ambaye unaweza kuzifanya hisia zangu zikabadilika. Okay? Ukiwa karibu na mimi kila kitu kinabadilika. Nataka uelewe hilo. Okay?
Hivi wewe umekaa hapo kweli hakuna kitu chochote cha kula? Una mpango gani? Ina maana leo hatuli?
Hivi nikuulize wewe Kuzo, kwani wewe huwezi kupika? Ndugu yangu mimi niko kwenye mfungo. Naomba jamani, watu wameanza kukimbia hii nyumba, mimi naogopa, niko kwenye mfungo. Hilo shetani linalokimbiza watu lisije likanikimbiza na mimi. Kwa hiyo mimi kwenye masuala ya kupika sijui. Leo mimi sipo. Leo mimi nimestaafu. Kama sasa siwezi kuonja, napika ya nini? Niache mimi nikae kwenye mfungo. Nimefunga saba kavu. Yaani niko hapa saba kavu nikiwa naomba maombi yapokelewe.
Hivi wewe ni mwenda wazimu? Kichwa chako ni kina akili kweli? Unawezaje kusema maneno kama hayo kwamba umefunga? Sisi wengine tunakula wapi? Polisi au? Sikiliza nikwambie wewe msichana, usitake kuniuzi. Mimi nimeshakwambia hapa nataka chakula na hakuna kitu kingine chochote ninachokitaka zaidi ya chakula. Kwa hiyo usiniletee mambo yako ya ajabu. Umefunga hiyo ni juu yako. Mimi nahusikaje vipi hapo? Nipike wakati wewe kijakazi upo? Unaenda wazimu kichwani mwako.
Usitake kunichanganya, unajua? Usitake kunichanganya. Sikiliza nikwambie Kuzo, jiko unaliona, sitembei na mtungi wa gesi kichwani wala sijashika chumvi mikononi.
Wala kwenye moyo wangu hakuna mafuta, hakuna kitu chochote kile, wala makalio yangu sio vitunguu useme ukachukua uende ukakate. Ndugu yangu, kila kitu kiko, unapajua mahali palipo. Mimi leo nimesema sipiki, na liwalo na liwe. Hakuna mtu yoyote ambaye ataniambia mimi sijui kijakazi, sijui kitu gani. Bwana we, mimi hata mimi hapa ni kwa ndugu yangu, mimi hapa kwa shangazi yangu, naweza kujitandaza vile ninavyotaka, sio mnipelekeshe pelekeshe tu.
Alafu wewe umezoea sana kunijibu vibaya, lakini leo ndo mwisho wako. Haiwezekani kila wakati ukawa unanijibu vibaya katika nyumba yetu. Nasemaje? Hana, hunijui mimi Rian ni mtu wa namna gani. Nakwambia tena, ndani ya nyumba ya baba yangu kila wakati unakuwa unanijibu vibaya. Hivi wewe ni mtu wa aina gani? Kwanza huna shukrani, maskini tu umesaidiwa, lakini hata huwezi kuelewa kwamba umesaidiwa. Unataka kujidai kama wewe ni mmiliki halali wa hii nyumba. Kwa taarifa yako, huna undugu na mtu yoyote. Ungekuwa ndugu na mamangu, wewe angekugeuza mfanyakazi.
Ndo ushangae maajabu ya mamako kuwa na roho mbaya. Shangazi yangu wa damu, lakini ana roho mbaya kama kitu gani? Nakwambia na yule mamako yule, he, ataliwa na mijusi huko chini, ataliwa na siafu, yaani ataliwa na kila kitu kwa roho mbaya yake. Shangazi jamani. Shikamo shangazi, habari ya kwako shangazi? Shangazi umekuwa mrembo leo.
Nimesikia kila kitu ulichokuwa unamwambia Rian. Ulikuwa unasemaje? Hebu yarejea yale maneno uliyokuwa unayasema hapa.
Nilikuwa nasema nini tena shangazi? Unajua huu ubongo tayari umesharuka. Naonewa jamani, naonewa.
Nisikilize nikwambie, kunguni mkubwa wewe, wacha kujiliza unafiki. Unanisikia Hana? Nimezoea kukaa kimya na kunyamaza kila wakati, lakini safari hii sitokukalia kimya. Utaondoka na kurudi kwa baba yako takataka wewe. Sikukuita katika nyumba yangu na wala sikukukaribisha hapa. Ulikuja mwenyewe kwa miguu yako. Hakuna mtu hata mmoja niliyemwita katika hii nyumba. Kwa hiyo utaondoka kama ulivyokuja. Usiniletee upuuzi hapa. Mwenda wazimu mkubwa wewe, kichwa kama goribo.
Shangazi, sijui unanipigia nini jamani shangazi. Mimi nilikuwa tu hapa tunataniana na Rian, tukawa tunacheka cheka tena shangazi. Mimi nikashangaa umenilamba mikofi shangazi kama mvua ya masika. Shangazi jamani. Kwani nimefanya nini shangazi yangu mzuri mzuri? Unajua bila wewe sisi hatuishi, hatupumui vizuri. Najua mimi maskini tena maskini wa kutupwa. Shangazi. Hiyo mibao nakwambia shangazi, usingekuwa na mkono mlaini sasa hivi ningekuwa nimefungiwa chuma kichwani. Shangazi jamani.
Mimi sio bibi yako wewe Hana, wala sio shangazi yako. Nilishakwambia kitambo. Tena ukome kabisa kuanza kumtishia tishia Rian. Unataka mtoto wangu akae bila amani katika nyumba yake? Hii ni nyumba ya Rian. Anaweza kufanya kitu chochote anachokitaka, akakutuma popote anapotaka, kwa sababu wewe ni mfanya kazi. Na nakulipa kwa sababu gani? Unakula katika nyumba yangu. Kama uwezi, unaweza kurudi nyumbani kwenu. Pumbavu wewe.
Nisamehe shangazi, mbona nimeelewa shangazi, kumbe matani hayafai. Unajua yani ukitania tania tena shangazi, mtu akiyachukulia kwa ugumu, unajua akachukulia tu kwa ugumu, lakini matani mbona yalikuwa. Basi shangazi, mi nimekuelewa, sitofanya kitu chochote cha kipumbavu shangazi. Nimekuelewa shangazi yangu. Shangazi huna baya, ukifa utooza. Shangazi nakwambia tena, ukifa utanukia. Sisi sote tutatumia marashi yako kujipaka. Shangazi jamani, ukifa mimi sijui nitaenda na wewe, lakini mabao yanauma.
Nadhani huna akili sawasawa wewe.
Na wewe unaenda wapi? Wewe nakukumbuka siku zile ulinitukana sana. Unaenda wapi wewe?
Nisamee mzee wangu, nataka nimwone Rian. Nina shida sana na Rian.
Wacha kuniwekea sura ya huruma wewe. Unakumbuka siku zile ulivyokuja na jeuri? Sasa sikiliza nikwambie. Pigia simu huyo Rian, atakuja kukufuata hapa nje. Lakini sitoinua mkono wangu kuweza kukufungulia eti uende ukamfuate Rian. Umesikia wewe? Ama unaweza kusema shida yako, alafu mimi nitamfikishia huyo Rian. Umenisikia vizuri? Wacha kunitumbulia macho wewe. Jeuri nyingi, kumbe ulijua utakuja tena. Sasa ulikuwa unaleta jeuri ya nini? Kwenu hakuna watu wazima, si ndio? Ha?
Baba, ni kitu cha haraka sana, nataka kuongea na Rian. Tafadhali nakuomba niweze kumwona Rian, kwa sababu nisipomwona Rian sitokuwa na amani hata kidogo. Najua nilimkosea, nahitaji kuzungumza naye.
Na kama nilikukosea naomba nisamehe. Kwa sasa hivi siko tayari kabisa kuweza kuondoka hapa bila kumwona Rian, kwa sababu lengo kuu ni mimi kukutana na Rian na sio kitu kingine chochote. Mzee wangu, nadhani unanielewa vizuri kabisa.
Nimeshakwambia mpigie simu. Wewe si una namba yake? Mpigie simu aweze kuja hapa.
Baba, sijui kama unanielewa, ni kitu cha haraka, hawezi kuja. Ni kitu ambacho inabidi nimwambie, kwa sababu isipomwambia baba, kwa kweli sitokuwa na amani. Na kuomba, naomba kama Rian yuko nyumbani niende nikaonane naye. Najua kwamba nilikukosea siku zile, ndio maana leo unanifanyia hivi. Nisamehe, naomba nisamehe, nilikosa. Nilikosa baba, nisamehe. Mwanangu, sijui hata huyo Frank atakujibu lini maombi yako. Unajua, yani hadi nimeogopa kabisa kwenda tena kumfata, lakini kwa sababu ni wewe mtoto wangu na nina malengo mazuri na wewe, niko tayari kuweza kukosana na Sia, lakini angalau uweze kupata kazi, huwezi kupoteza kila kitu, ukampoteza Robert na pia ukapoteza kazi. Siwezi kuruhusu hilo hata kidogo. Itabidi nifanye kitu, siwezi kukaa hivi nikisubiria, sijui hata nitajibiwa lini. Mama, kama alikuahidi, maana yake ni kwamba labda anatafuta sehemu ambayo ina nafasi ndipo aweze kuniweka. Tuendelee kuwa wavumilivu. Najua hofu yako, lakini hicho unachokiwaza kiwezi kutokea. Mama, ulinisomesha. Hata kama nisipopata kazi hapo kwa Frank, naweza nikapata kazi pia sehemu nyingine. Nimejaribu kutuma CV sehemu mbalimbali na kote nasubiria. Kwa hiyo mama, usiwe na mashaka. Sasa hivi umekuwa na mawazo sana, wala Sia hatobadilisha maisha yetu. Sisi wenyewe ndio tutakaobadilisha. Hivi mwanangu, unajua kazi nyingi bila refa ni kazi ngumu sana. Refa anahitajika, na ndiyo maana napata wasiwasi. Ukikosa refa, nani ambaye atakusaidia? Nimeenda kwa dada yangu, angalau basi hata anisaidie mkopo, hata nianzishe biashara, lakini wapi, amekataa. Na najua kabisa atakuwa na hiyo pesa, lakini ni kwa sababu kipindi kile sikuweza kumsaidia. Lakini usijali, tutatoka tu katika haya mambo ambayo tuliopo sasa hivi. Ndo maana mama nakwambia kila wakati tuache wasiwasi. Hakuna haja ya kuwa na wasiwasi. Kwa nini tunakuwa na wasiwasi? Kila kitu kitaenda vizuri, na mambo yote haya tutayasahau na wala hatutoyakumbuka tena. Mama, ulinisomesha tena mbali nje ya nchi, nilipata elimu bora, na nakuhakikishia nitakuonyesha kwamba Teddy naweza kusimama na nikakupigania.